Ukiimba na IBRAAH lazima kama yeye ni chizi lazima kuonyesha uchizi. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ya uchizi ya mapenzi. Hakuna maumivu, hakuna uoga, hakuna chochote. Kwa ni nyimbo ya mapenzi, ni mapenzi zaidi ya mapenzi.
Okay. Sema nimependa ukaribu wenu.
Hata mmoja anapenda ukaribu
Ni ma best friend nasikia ambao mnashare vitu vingi.
sana
Yaani mnashare neno kushare libebe kwa uzito.
sana kwenye kazi. Tunashare vitu vingi sana vya kazi.
Kwa watu wameenda mbali, lakini nasema pengine new couple in town, couple ya Gen Z, couple ya generation yenu pia.
Wewe ndio unafafanua hivyo, lakini mimi na IBRAAH tutabaki kuwa washikaji kama ilivyokuwa. Tuna ngoma kali sana ambayo itakuja inshallah very soon. Yeah. Na unapofafanua labda kwako, lakini kwangu mimi naweza nikasema ni zaidi ya ndugu, zaidi ya mshikaji.
Mimi nafafanua hivyo, lakini si tumeona kwenye EP, tuliuza EP ya IBRAAH, mlitrend nyinyi tu pale, ushikaji gani?
Tulitrend sisi kwa sababu kwenye event nzima nadhani mimi ndo mwanamke ambaye peke yangu nilionekana. Sidhani kama wengine walikuwepo au kama walikuwepo basi nafasi ilinikimbilia mimi. Kwenye clip nyingi ambazo zina trend mimi ndo nilionekana niko peke yangu. Kwa ndo maana ikatrend, ila sio kama nilikuwa ndo peke yangu peke yangu. Yeah. Na nilikaa, yaani siwezi kufika kwenye event nikakaa meza ya waalikwa na nisikae meza kuu. Mimi najiongezaga, natakaga meza yenye tukio ndo nikae. Kwa labda hiyo ndo sababu ya kuonekana sana.
Lakini wanasema kwamba lisemalo lipo, kama alipo basi laja.
Mwenyewe nalisubiri lolaja.
Kwa hiyo ikitokea ni kweli utajibu vipi watu?
Kama likija pia ni inshallah. Likitokea ni kweli, taambia watu waendelee tu kushabikia hicho cha kweli.
Lakini sana pale
Of course ni mkaka ambaye namheshimu sana.
tagombanisha, lakini
Of course ana mahusiano yake, najipambania. Uhusiano wake likivunjika nalifagilia.
na mwanangu huyu hapa inakuwaje?
Nani?
Mwanangu, kwa sababu wote wana ukaribu pale, huyu wa zamani huyu
Nani? Taja.
eh?
Yupo.
Eh?
Yupi?
Huyu wa zamani huyu mwanetu huyu,
Sasa zamani zilishapita.
huoni kama ukaribu wao utauvunja fulani hivi?
Mimi sijamaanisha kama nataka kuwa na mahusiano na marafiki hapa. Mimi namaanisha undugu utazidi zaidi ya ulipokuwa. Yaani tutazidi kuwa familia ambayo inazidi kukua. Sijamaanisha kama nataka kufanya mapinduzi.
Lakini
Sema IBRAAH na mtoto kama mwanaume wako pia ukimwangalia ni katika vigezo ambavyo mwanaume anatamani kuishi na IBRAAH navyo.
Kwenye vigezo siwezi kukataa kwa sababu mimi natakaga mtu anayepumua tu. IBRAAH si anapumua. Ya, lakini ni mtu ambaye namheshimu sana na sidhani kama itakuja kutokea kuhusu mahusiano. Mimi na yeye.
Sawa.
Haiwezi.
Vipi wewe ni miongoni mwa watu ambao umetamani maybe kwenda Mloganzila, kurudi kidogo kujiweka sawa nini, maana kweli yapo Mungu kayabariki, lakini kuna ku update kidogo kama dada yetu Malaika ali update ikawa update.
Ya Mungu mengi jamani, kila kitu kinaendaga na hela. Sasa hivi sina hela, siwezi kusema chochote. Nikizipata naweza mkaniona kesho kutwa nina shefu ambao haueleweki. Kwa siwezi kusema yes or no kwa sababu sijazishika hizo hela za kufanya hivyo vitu. Siwezi jua, lakini sina interest kwa sasa. Sina interest kwa sasa kufanya mambo hayo.
Okay, The Cute, mimi nikupongeze kwa sababu umekuwa ukigusa huku na huku. Tumekuona ukiwa WCB, tumekuona ukiwa Konde Gang. Pengine kwamba unajigawa vipi na una maintain vipi hizi lebo mbili? Inaonekana kwamba wewe labda upande huu wala huu.
Ni kweli mimi ni mtu ambaye naishi kifamilia. Siwezi kujitenga kwa watu wote kwa sababu kote kote ni watu ambao najuana nao, kote kote nishafanya kazi nao baadhi. Kwa hiyo siwezi kujitenga. Bado najitafuta, bado sielewi atakayenizika ni nani. Siwezi kujitenga leo wala kesho kutwa. Tutabaki kuwa hivi hivi. Yeah, so sina sababu ya kujitenga kwa timu yoyote ile. Iwe Kings, iwe Wasafi, iwe Konde Music, siwezi kujitenga kwa timu yoyote ile.
By the way, tunaelekea katika kufunga mwaka, tunatamani kuweza kupata view yako The Cute kwamba ni wasanii gani ambao wamefanya vizuri na pengine kwamba katika huu mwaka kolabo bora kabisa katika hiki kipindi cha kuelekea katika kufunga mwaka ni ipi kwako wewe?
Kwa kufunga mwaka ni mimi na Vanilla kwa kweli, boyfriend. Siwezi kusema mtu mwingine yoyote. Ni mimi na Vanilla tunafunga mwaka vizuri na collaboration yetu ni boyfriend Ziggy featuring Vanilla.
Na tano zako za wasanii waliofanya poa zaidi huu mwaka?
Zuchu, Nandy, Sarafina. Ni Wengi, Harmonize, Alikiba, Diamond, sio wamezidi, lakini ni hivyo.
Mzee,
Na mimi mwenyewe
Sawa. Sawa. Tunakushukuru kwa time yako. Pengine ungerotate vazi lako, kuna muda nilikuwa naangalia kofia na kama vimeungana hivi. Hebu rotate kama mambo ya fresh.
muulize kuhusiana na Fred Vunja Bei, Fred Vunja Bei.
Wewe rudi nyuma cameraman, hakikisha mtu anaporotate anaonekana vizuri.
Nyuma kidogo.
Au jana Mloganzila jamani.
sijaenda.
Binti ya Kimakonde eh?
Yeah. Kwa hivyo vazi langu ni chui chui, kofia imejiunga kweli, nimelidesign mwenyewe, nimeshona mwenyewe kwa mkono. Yeah.
Sisi nakushukuru sana. Kila la heri kwenye safari yetu ya Mloganzila inaporudi.
Mzee, mwisho Fred Vunja Bei aliyokata off bila sababu ya msingi ilikuwa affect vipi kwenye biashara yako?
Thank you.
Au ni faida gani ulikuwa unazipata wewe ukikaa karibu na Fred?
Faida ni hela, alikuwa ananipa kazi ambazo zinaniingiza hela. Hasara hakuna kwa sababu bado na make money kupitia vitu vingi sana.
Unatamani uwe karibu tena na Fred?
Sio lazima sana kwa sababu maisha inabidi yaendelee.
Ila ni muhimu.
Siwezi kutegemea kwa mtu. Lazima mimi mwenyewe nijipambanie, siwezi kutegemea mtu mmoja. Kwa kama amenikata off naweza amenikata off hawezi kunirudisha, it's fine. Akinirudisha it's fine kwa sababu kitu ambacho anaendelea kukifanya ni ku make money tu, na alikuwa ananipa hela, of course ananilipa kwa ajili ya kazi zangu. That's it. Yeah.
Safi.
Asante.
Is it?
Naona imezima, sijui imeshachaji.
Umezima sasa hivi umezima?
Itakuwa iliisha muda. Asante.
Sio tu na Vanilla. Ni watu wengi sana ambao nimewashirikisha wasanii wengine. Kwa hiyo ni more surprise zinakuja. Surprise nyingi sana na sio nyimbo moja tu. Ambazo ni kama nyimbo tunaimba na Vanilla na tofauti na Vanilla.
Sawa. Kuna ngoma na IBRAAH inakuja.
Ha?
Kuna ngoma na IBRAAH inakuja.
Yaani unamwachaje chizi? Lazima oya. Kuna ngoma inakuja yes na hivyo.
Kwa sababu watu wanajaribu kuunganisha matukio, wanasema kama hii ngoma itakuwa imeandikwa basi imeandikwa kwa hisia zaidi, kwa sababu inaonekana watu ambao mna hisia zaidi pale ambapo mnakutana. Ni ngoma gani ya mapenzi au kuumizwa sana?
Ukiimba na IBRAAH lazima kama yeye ni chizi lazima muonyeshe uchizi. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ya uchizi ya mapenzi. Hakuna maumivu, hakuna uoga, hakuna chochote. Kwa ni nyimbo ya mapenzi, ni mapenzi zaidi ya mapenzi.
Okay? Sema napenda ukaribu wenu.
Hata mwenye anapenda ukaribu
Ni ma best friend nasikia ambao mnashare vitu vingi.
sana.
Yaani mnashare neno kushare libebe kwa uzito.
Kama hata kwenye kazi tunashare vitu vingi sana vya kazi.
Kwa watu wameenda mbali, lakini wanasema pengine new couple in town, couple ya Gen Z, couple ya generation yetu pia.
Wewe ndio umepambanua hivyo, lakini